Ikiwa ni kikao cha wazazi wa shule ya msingi Nyakasanda iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Kikao hicho kiliweza kuongozwa na afisa tarafa wa tarafa ya Buhoro ndugu Ibrahim Samson Mwangarume. Malengo ya kikao hicho ilikuwa ni kubaini nini changamoto zinazosababisha kushuka kwa taaluma shuleni hapo hadi kupelekea shule hiyo kuwa ya mwisho kiwilaya. Akiwa na wazazi hao aliweza kuyazungumza haya.
Ndugu zangu wananchi, lengo kubwa haswa la kufika hapa ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukakuza ama tukainua ufaulu wa wanafunzi wetu wa shule ya msingi ya Nyakasanda. Nimefikia maamuzi hayo baada ya kuona hali ya mwenendo wa watoto wetu hairidhishi, inadumaza mstakabali wao wa kukua kitaaluma kwa maana ya kuendelea kielimu, lakini inazoofisha maendeleo ya jamii kwa ujumla. Ndugu zangu wananchi, leo hii nitaomba ushirikiano wenu wa mawazo, ni kwa namna gani tufanye kuhakikisha tunanyanyua ufaulu wa wanafunzi wetu wa Nyakasanda kuweza kuendelea na masomo ya sekondari, kufika vyuoni na kuweza kuwa msaada mkubwa katika jamii yetu hapo kesho. Ndugu zangu wananchi, sote tumekuwa shahidi juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amejitahidi kutoa fedha nyingi katika kuhakikisha anaboresha miundombinu ya shule zetu, lakini kubwa zaidi kwa sasa elimu imekuwa bure na mipango mbalimbali mizuri inazidi kuletwa kwa namna ya kumgusa Mtanzania mmoja mmoja kuhakikisha anapata elimu bora. Sasa sisi kama wasaidizi wake huku hatuna budi kuhakikisha tunasimama kikamilifu hili gurudumu na kukuza taaluma kuweze kusimama vizuri. Lakini nataka nisikie mengi zaidi kutoka kwenu. Changamoto ni nini mpaka ufaulu unazidi kuzorota shuleni kwetu Nyakasanda? Je, baada ya hizo changamoto tukizibaini, tutaangalia ni kwa namna gani tutaweza kukabiliana na hizo changamoto. B yake tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukashinda vikwazo na tuelekee kwenye kupandisha ufaulu. Kuna mwalimu mmoja amenieleza katika historia miaka kadhaa nyuma, 2006, shule ya Nyakasanda ilifanikiwa kuwa ya kwanza kiwilaya. Ni mtihani wa darasa la saba. Leo hii tunapozungumza mtihani wa darasa la saba tupo kwenye 10 la mwisho kiwilaya. Tunapozungumza mtihani wa majaribio wa darasa la 4 tumeshika nafasi ya mwisho. Ndugu zangu, hili kwa namna linavyonigusa mimi kama afisa tarafa wenu hapa, niwaombe na nyinyi liwaguse, kwa sababu wanaoanguka ni watoto wetu sisi wenyewe. Baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe kwa ajili ya kujadiliana na kuona ni namna gani tunaweza tukapandisha ufaulu ama kuongeza miundombinu ama kukuza ufanisi mbalimbali katika shule yetu ya Nyakasanda na kata ya Nyachenda kwa ujumla. Asanteni na karibuni sana.
Naye diwani wa kata ya Nyachenda ndugu Doto Yohana Joba aliyazungumza haya.
Nyinyi kama wananchi na mimi kama diwani, tuone ni jinsi gani tunafanya shule yetu iwe salama. Wakati wa sherehe za darasa la saba mlisema muko vizuri. Sasa mimi najua nyinyi ni wana wa Mungu.
Wana wa Mungu wakikaa wanaomba maarifa kwa Mungu kwamba sasa huu ni muda mwingine tujitafakari. Kwa hiyo tusikae kimya. Ninajua Nyachenda ni ya kwetu. Afisa tarafa amekuja kwa sababu ya kutazama mbali, na sisi viongozi huwa tuna cheni. Tunapoona tatizo lipo, huwa lazima tushirikishe viongozi wenzetu waje waone mahali tumekwamia. Na mimi kwa upendo nilionao na nyinyi, nimeona tushirikishane mawazo haya mbele ya viongozi hao mnawaona wako hapa. Sisi tulitazama hivyo na nyinyi tunahitaji mawazo yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, leteni mawazo yenu ndani ya dakika 10 tupate cha kumwambia katibu tarafa aende nacho.
Baada ya kuyazungumza hayo, ndipo walimu na wazazi kwa masikitiko makubwa waliweza kutoa changamoto za shule hiyo, huku wakimlalamikia mwalimu mkuu wa shule hiyo kula pesa za uendeshaji wa shule hiyo kiasi cha 2,628,000 zilizosemekana zilichukuliwa kwa njia ya kugushi saini za wajumbe wa shule hiyo.
Naona kwanza tungeanzana na mwalimu mkuu, kwa sababu mwalimu mkuu ndio imekuwa ni shida kubwa ya mnyororo kukatika. Tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii yote, shule yetu ipo kwenye hatua ya mwishoni mwishoni, matokeo zero, nini zero, unavyoona mazingira yenyewe zero. Kwa hiyo tungeanzana na habari ya mwalimu mkuu. Tukishamaliza habari ya mwalimu mkuu, ndio tukaona sasa kwamba shule yetu tuiokoeje. Mfano, kuna kikao kimoja hivi ambacho niliwahi kuhudhuria hapa hapa shuleni. Mwalimu mkuu huyu anatukana wazazi, amekula hela, anajiamini, anasema kwamba yeye hatuwezi tukamfanya chochote kile, hela nakula na wakubwa. Mpaka tukajaribu kutafuta namba za watu wa mkoani huko, tukapiga simu, issue ni nini? Au wakubwa ambao wanakula hela ya shule ni akina nani? Watoto wanashindwa kuitwa majina, attendance hakuna, hela amekula. Lakini mpaka kufikia muda huu tunachosikitika, sijui ni dharau, sijui ni nini, sijajua. Tuleo kumwambia lakini haelewi. Anaamua kuchukua fedha awamu nyingine ya shule kabisa, awamu tatu tofauti kwa mwezi mmoja. Shule hii ni mali yetu. Kwa hiyo mimi ninachokiona, tuanzane na mwalimu mkuu kwanza. Aliandika kwamba alichukua hela, sisi tunahesabu ametutapeli.
Baada ya tuhuma hizo kumwangukia mwalimu huyo, ndipo afisa tarafa aliamuru mkuu wa shule hiyo asome taarifa ya matumizi ya fedha hiyo, ambapo mwalimu huyo aliweza kukiri wazi kuichukua pesa hiyo na kuahidi kuirudisha.
Mwalimu aliyekuwa mwalimu mkuu, si ndivyo? Tuanze na wewe kwa ufupi, eleza moja kwa moja nilichokuhitaji ueleze.
Upande wa deni ni milioni 2 waliopiga hesabu 2,628,000. Ngapi? 2,628,000 walizopiga hesabu walimu ambao mimi na mimi sikuwepo. Naona
2,600,000, okay.
628,000.
Ndio, twende haraka haraka kidogo mwalimu, tuokoe muda.
Kwa hiyo mimi ndugu afisa tarafa, mimi talipa. Na ndio talipa.
Kufikia lini?
Nafikiri baada ya miezi 4.
Hapana. Baada ya miezi 4? Hapana.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hizo fedha baada ya miezi 4 hapana. Nitaenda kuzungumza na mkurugenzi uangalie namna ya kulipa hizo fedha haraka iwezekanavyo. Sitaki kukupatia ukomo mbele ya wananchi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini nahitaji hizo fedha ziweze kulipwa haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Na hili utaenda kunithibitishia mbele ya mwajiri wako.
Sawa.
Tunahitaji wastani japo ya robo hii ya kwanza. Ndugu zangu wananchi, napozungumza robo ya kwanza ni kwa maana kwa huu ukomo wa mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Sawa? Nimewapa katika tafsiri ya kawaida ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Ina maana mimi nitaenda hilo kulisimamia kwa mkurugenzi, hizo fedha ahakikishe zinalipwa na zipelekwe kwenye matumizi sahihi yaliyokusudiwa.
Baada ya uthibitisho huo, mwalimu huyo aliendelea kulalamikiwa tena vifaa alivyosaini kwa mzabuni vyenye thamani ya shilingi milioni 1 na laki kadhaa ambavyo vililenga uendeshaji wa shughuli za shule hiyo, lakini vifaa hivyo havikufika shuleni hapo.
Mimi niende moja kwa moja, kwanza niongezee pale kidogo kwenye maelezo ya aliyekuwa mwalimu mkuu. Deni tuliyoandika baadaye kidogo tulipata taarifa kwamba wazabuni wanatudai. Walikuwa naenda kuchukua fedha taslimu kwa wazabuni za vifaa hewa na kusema kwamba vimekuja shuleni. Tumepata taarifa kupitia kwa mratibu majuzi kwamba tunadaiwa kule, na hilo deni hatukulitambua. Kwa hiyo tunahitaji kulilipa. Tutahitaji tupate majibu zinalipwaje na huyo mwalimu mkuu, zaidi ya milioni 1,500,000. Lakini pia sisi tuseme kwamba walimu tuko imara. Walimu tuko imara na tuna mikakati kama tulivyotangulia kwenye kikao cha ndani tulikwambia tulikuwa na mikakati mingi sana. Ila kila tukijaribu kuitekeleza tulikuwa tunakwamishwa. Wazazi watakuwa ni mashahidi. Ndio maana walikuwa wanaongea, walikuwa wengine wanaguna. Wanafahamu kinachoendelea. Hatusingekuwa na vichaka kama hivi. Hadi fedha ya mkononi alikula, fedha ya mkononi ya kilimo waliochanga wananchi. Shilingi 500 500 walichanga, tukaanzisha mradi wa kilimo. Tukanunua mbolea na mbegu. Watakuwa na kumbukumbu na walichangia wananchi. Kwa mimi sitaki kuongea mengi kama vile nashtaki. Mimi tu niseme kwamba sisi tutakuwa na ushirikiano wa wazazi wa kudhibiti huo utoro. Na tangiepo ulishapata taarifa kwamba tuliwahi kuwapeleka kwa mtendaji, tukapata fedha za faini, lakini zilizofika kwa mwalimu mkuu zikaliwa. Kwa sisi tuna juhudi hizo, na wakati tumefungua shule tumekaa wiki moja siku 7 mpaka wakaguzi wanakuja maafisa elimu, hatuna attendance wala vifaa vya shule. Kwa sababu gani? Mwalimu mkuu alikula fedha, hatukupata vifaa kwa mwezi Januari. Kwa mimi niseme, siwezi kusema mengi sana. Sisi tunasema kwamba tutafanya kazi bega kwa bega na wazazi.
Naye mratibu elimu kata wa kata ya Nyachenda, baada ya kuulizwa juu ya vifaa hivyo, aliweza kujibu haya.
Tulikuwa tukitafuta vifaa kwa ajili ya ufundishaji, maandalizi ya ufundishaji na ujifunzaji. Kwa nikaenda kwa mzabuni mahala ambapo wamekuwa wakitoa zabuni ya vifaa mbalimbali na shughuli mbalimbali za kitaaluma. Nikakuta kuna deni kubwa kama milioni 1 hivi plus. Kwa deni lile ni kwa ajili ya vifaa ambavyo vimekuwa vikija hapa. Labda kama vilikuwa vinaletwa hamuitwi kushuhudia vilivyokuja, lakini wazabuni wanatoa vifaa, wanatoa zabuni za kuchapisha mitihani na vitu mbalimbali.
Sawa.
Kwa sio kwamba wazabuni wanagawa fedha mkononi.
Ulikuta milioni 1 na ngapi?
Hicho kitu hakipo. Sikumbuki vizuri, lakini milioni 1 plus.
Utuelezee milioni 1 na ngapi?
Lakini wakati huo nilikuta amelipa shilingi 200,000 kwa mzabuni huyo ambaye huwa na.
Ilikuwa milioni 1 karibia na nusu. Lakini hiyo 200,000 anayozungumza mratibu alienda kuidraw kwenye akaunti ya shule kwa kujisainia tena kwa kosa la mara ya pili. Akailipa tena, sisi bila kufahamu, na vifaa vilivyokuja vya hizo pesa hatukuviona.
Nashukuru.
Asante, naomba kuwasilisha.
Nashukuru mratibu. Nyachenda oye. Hivi vifaa vilivyotoka kwa mzabuni ni vifaa gani na vifaa gani?
Asante afisa tarafa. Yaani hilo deni mpaka kufikia hatua kwanza kuna issue ya mitihani ya ndani. Mwaka majuzi tulikuwa mitihani darasa la 4 moko darasa la 4 ilikuwa haijalipwa. Lakini mitihani mingine ya mwezi wa 6 mwaka jana, hapo sasa hivi elimu moja shilingi 20,000. Kwa hiyo tumepewa pale zabuni pale mitihani kwa gharama shilingi 500,000 na kitu. Kwa kila peji shilingi 100 100 kila peji moja. Na deni la awali ilikuwa shilingi 600,000. Kwa hiyo ile mitihani ya Juni hii ikakuta ile 600,000 pale. Unaona? Ndio deni kaja kuwa hivyo.
Ila sio kwamba mimi kweli mimi kwenda nachukua hela kwa mzabuni, nachukua hela kwa mimi nachikicha mimi chini.
Sawa, umenieleza ni kiasi cha 500,000 hiyo mitihani, si ndivyo?
Ya mwezi wa sita mwaka jana.
Lakini hapa tunaona ni karibu milioni 1.5.
Ya ndio, yaani pale kulikuwa na deni ya shilingi 600,000 kabla ya hapo.
Sawa, sasa nakushukuru mwalimu Kaa.
Ndio.
Ndipo kwa masikitiko makubwa mwenyekiti wa chama CCM ngazi ya kata ndugu Sefania Yosamu Ndindanye naye kayazungumza haya.
Katika mambo ambayo hayajanifurahisha ni ulaji wa fedha. Kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sijafurahi. Hata hivyo, sijui mratibu alikuwa wapi mpaka tukafikia kipindi hiki. Na mratibu inatakiwa ujitafakari. Wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahangaika kututafutia fedha kule na huku, tunapata wengine wanakula fedha za wananchi. Katibu tarafa na mtendaji wa kata tunahitaji majibu. Haiwezekani. Naomba mtendaji wa kata nipate majibu mazuri yatakayokuwa yanaendelea ili tunaone namna ya kufanya. Haiwezekani. Madarasa yako vile, watoto wanakaa chini. Leo tunaambiwa mtu mmoja kala milioni 2 na zaidi. Haiwezekani. Haiwezekani. Nakushukuru. Asante sana.
Baada ya kusikia hayo, afisa tarafa wa tarafa ya Buhoro alimaliza kwa kusema haya.
Nyachenda oye! Itoshe tu kusema kwa maelekezo haya tuliyoyapata kutoka kwa wasimamizi wetu, tumeyachukua na tutayatekeleza, na niwaahidi majibu haya mtayapata, na hizi fedha zitarudishwa na Nyakasanda itasimama tena.
Kutoka hapa shuleni Nyakasanda ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.